Kwa habari za kijamii, burudani na michezo, sasa unaweza kuzipata kwa urahisi zaidi kupitia tovuti yetu ya pmtv.co.tz au pakua app ya PMTV kutoka Play Store na App Store sasa. PMTV, kiburudani zaidi.
Sasa kingine ambacho Geoffrey amekizungumza, amegusia kuhusu klabu ya Simba. Akasema watu hawa watatu watakapokutana ndani ya kikosi cha Simba itakuwa ni tishio. Moja ya klabu itakuwa tishio baada ya hawa watatu kukutana. Amemtaja Ateba, amemtaja Mpanzu pamoja na Mukwala. Kwamba hii combination itakapokutana basi itakuwa tishio kwenye ligi kuu soka Tanzania bara.
Labda tungempa nafasi atuoneshe structure watacheza vipi. Lakini siamini kama wote watatu wanaweza wakaanza kwenye mechi moja. Kwa sababu
Alikuwa anaishi zaidi kumuona Mukwala akitokea pembeni.
No. Bora Mutale.
Bora Mutale?
Kwa sababu unaangalia mwisho wa siku end product ya huyo mtu inaenda kwa nini? Akiwa mshambuliaji tu hatuoni vile vitu yani vya mwisho vile ambavyo tunavitarajia. Assist katoa moja ile juzi, yes, lakini Bado.
bado.
Lakini pia yes, Mpanzu kwa namna nilivyoona kwa mujibu wa mikanda video hakuna mechi yake niliona ya dakika 90. Na kwa mujibu wa ile mikanda video kama ata create chances labda tatu kwa mechi moja, atakuwa ameungana na AOUA kwenye kikosi cha kwanza. Ina maana Simba itakuwa na mtu mmoja mzuri pembeni, itakuwa na mtu mmoja mzuri katikati. Sasa watafute na creator mwingine. Yaani Simba bado ina, baada ya Mpanzu Simba bado tena ina njaa ya creator mwingine. Unatakiwa nyuma ya mshambuliaji wako wa mwisho uwe na creator watatu, si ndio? Uwe na AOUA ambaye tayari sasa hivi una as namba 10, uwe na wengine wawili ambao wana speed wa pembeni. Nikimaanisha huyo Mpanzu ambaye ameshatajwa, si ndio? Lakini wapate tena na mwingine kwa sababu as it seems wanamtegemea Kibu, wanamtegemea Mutale ambao Kibu anakupa faida kubwa sana timu inapozuia.
Okay.
Lakini timu inaposhambulia atakupa ile energy kubwa kuwasumbua wapinzani, lakini zao lake la mwisho ni lipi? Kwenye magoli, kwenye top list hauwezi kumuona kwenye top 10. Kwenye assist huwezi kumuona kwenye top 10. Kwa hiyo natamani sana yani wangepata mtu mwingine ambaye ni bora zaidi. Hatujamuona Mpanzu, lakini kama atakuja as matarajio wengi alivyo, wapate tena na mwingine kama yeye.